Karibu tuandamane pamoja katika kipindi hiki cha Ngware. Kwa zaidi tunajikita katika masuala ya siasa, ugatuzi, maendeleo. Tukiwa tunakuletea wageni wa haiba tofauti kuweza kujadili masuala hayo mbalimbali, na vile vile na kuruhusu wewe pale ulipo kuweza kuchangia. Unaweza ukachangia kupitia Facebook West TV, upande wa Twitter @WestTV_Kenya, bila kusahau upande wa Instagram info.westtv, na vile vile usisahau kuweza kupata akaunti zetu upande wa YouTube West TV Kenya. Binafsi nipate Twitter @Dalmundo, Facebook ukurasa Dalmundo, Instagram Sakali Dalmas, bila kusahau YouTube Dalmus Sakali, likiwa ndilo langu jina hilo. Upande wa ishara yupo Mary Sifuna, uelekezi unafanywa na wauhao anaitwa Hiran Mugaisi akiwa na Kelvin Kibet. Mgeni wangu tayari yunami, tutakuwa tunajadili naye swala ambalo si kwa kawaida sana mie kuliangazia katika kipindi hiki cha Ngware. Nakumbuka mara ya mwisho niliangazia masuala ya elimu katika kipindi hiki, nilikuwa naye Ken Nganga, katibu wa bila shaka KNUT katika gatuzi la Bungoma, tukijadili mawili matatu. Ni wakati ambapo kulikuwa kumechacha kweli kweli masuala ya CBC, mtaala mpya wa elimu, utekelezwaji na kadhalika. Tukawa naye hapa tukijadili mawili matatu. Kwa mara nyingine tena ninaye bingwa ambaye yupo moja kwa moja katika sekta ya elimu, atakuwa anajadili nami mawili matatu. Namzungumzia Jacob Sifuna. Jacob Sifuna ni wakati fulani alikuwa mmoja wa wanachama wa KNUT tawi la Navakholo akihudumu katika wadhifa huo, na kando na hilo aliwania ukatibu wa KNUT katika eneo la Kakamega ya Kati, na bado yupo katika ulingo huo. Na kando na hilo ni naibu mwalimu mkuu katika shule ya St Margaret Wadingó iliyoko katika eneo bunge la Navakholo. Yunami kuweza kujadili masuala manne makuu. Swala la kwanza ni 100% transition kutoka shule ya msingi kuelekea katika shule za upili, na kando na hilo tutakuwa nazungumzia vile vile hali ya mpapurano ambayo imekuwa ikishuhudiwa kati ya KNUT, bila shaka katibu mkuu wake Wilson Sossion, mbunge maalum, pamoja na tume inayosimamia masuala ya maslahi ya walimu nchini TSC. Na kando na hilo tutakuwa nazungumzia utekelezwaji wa mtaala mpya wa elimu, alafu mwisho tutakuwa tunajadili masuala ya miundombinu katika shule zetu mbalimbali. Kumbuka tukianza na suala hilo la kwanza, labda nianze kwa kumkaribisha. Karibu sana Jacob Sifuna katika kipindi hiki cha Ngware.
Asante sana. Asante sana.
Hali vipi lakini?
Tuko salama.
Naam.
Nimefurahi hali ya hewa hapa Bungoma. Nimefurahi kuwa kwa studio ya West FM TV na najisikia niko nyumbani.
Naam. Naam.
Ni furaha tuweze kupiga gumzo hapa na wananchi waweze kutazama na tujenge nchi.
Naam. Naam.
Najisikia niko huru na nimeona mwelekezi hapa ni somo wangu.
Naam. Mary Sifuna.
Sifuna. Unajua Sifuna ni watu sharp sharp kidogo.
Naam.
Asante.
Asante. Naam, serikali katika takwimu zake za mwisho inasema kwamba maeneo mengi nchini hayajafiki 100% ya transition kutoka shule za msingi hadi katika shule za upili, japo kuna baadhi ya maeneo ambayo imefanya vema ikiwemo kaunti ya Vihiga ambayo imerekodi zaidi ya 100% ya usajili wa wanafunzi kutoka shule za msingi kuelekea shule za upili. Lakini baadhi ya maeneo kama vile Tana River, Pokot Magharibi na kadhalika yameweza kusajili. Niliona Tana River ina mpaka chini ya 50%, 49%, alafu yale mengine na asilimia 60 na ya usajili wa wanafunzi katika shule za upili. Na Bwana Sifuna, tuanze na swala hili. Unahisi ni mpango mzuri wa serikali kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi kutoka shule za msingi wote wanaingia katika shule za upili?
Naam. Asante sana kwa swala hilo. Nahisi hili jambo la transition kwa niaba ya Wakenya wengi ni jambo ambalo serikali imefanya vizuri kufikiria kuweka swala hilo mbele, kwa sababu utaangalia katiba yetu ya Kenya inasema ni haki yako ya kimsingi kuweza kupata masomo hadi kile kiwango ambacho wewe mwenyewe utaona umeridhika. Na hapo nyuma tulikuwa tunaona wakati matokeo ya mtihani wa darasa la 8 unatangazwa,
Naam.
Sasa kwa vyombo vya habari, nyinyi wanahabari mnatangaza wale ambao wameshinda, wanasherehekea na wanaenda kwa shule za upili. Wakishaenda kwa shule za upili, serikali inakuja kuchukua takwimu, inapata ya kuwa sio zaidi ya nusu ya idadi ambayo ilifanya mtihani wa darasa la 8 ambayo imeenda kwa shule za upili. Sasa swali inakuwa, hawa wengine wameenda wapi? Hawa wengine sasa ndio wanakuwa majangili. Hawa wengine wanajiingiza kwa hali ya vitu vya kuvunja sheria. Na nataka kushukuru serikali hii kwa sababu wakati walianza masomo ya bure, naamini watoto wote huwa wanaingia shule za msingi. Na sasa ukiangalia mwaka uliopita wakati waliweza kutoa matokeo ya darasa la 8, utaona ya kuwa watoto ambao walipata alama kati ya 300 na 400 walikuwa watoto karibu 240,000. Wale watoto ambao wamepata alama kati ya 200 na 300 wakawa watoto karibu nusu milioni. Halafu wale ambao walipata kati ya alama 100 na 200 ni karibu 250,000. Sasa hapo nyuma hii 250,000 haikuwa inazungumziwa kwa sababu walikuwa wanaona hawakufikisha alama ya 250. Na ninashukuru serikali hii. Unajua hata saa zingine sisi walimu tulikuja tukasema kwa nini wanasema bora mtoto amefanya mtihani wa darasa la 8 lazima aingie shule ya upili. Hata tukaanza kujiuliza sasa mbona maana ya kufanya huu mtihani wa darasa la 8? Lakini polepole tumekuja kuelewa ya kuwa huyu mtoto japo kuwa hajafanya vizuri ama hajafikisha zile alama ambazo zinahitajika, mtihani ulikuja siku 2, siku 3. Na huwezi kuchukua kazi ambayo mtoto amesoma miaka 8 kumtahini kwa siku 2 ama siku 3. Hili jambo ikaonekana ya kuwa tulikuwa tunawacha watoto nje, watoto ambao wakipewa nafasi wanaweza kufanya vizuri zaidi. Ndiposa juzi juzi wakati waziri wa elimu alikuwa anatangaza matokeo, tuliona watoto ambao hawakupata alama zaidi ya 200, lakini wakipata alama ya cha kuongeza ama ba kuongeza, jambo ambalo ni nzuri sana.
Lakini kabla uendelee zaidi, nikuulize, umezungumzia mambo mengi kuhusiana na hii 100% transition. Umezungumzia swala la masuala ya uhalifu na kadhalika, lakini taifa halina uhaba wa watu waliosoma. Sidhani kama taifa hili la Kenya lina uhaba wa watu waliosoma. If anything, nafasi za ajira hazipo, na tunashuhudia watu ambao wametoka mpaka katika vyuo vikuu hawana nafasi za ajira na wanaingilia uhalifu. Kwa hivyo it's not such a big deal ama kudai kwamba wale ambao wamemalizia darasa la 8 hawajakwenda katika shule za upili ndio wataingilia uhalifu, ili hali tunaona kwamba watu wamemaliza kidato cha 4, wengine wamemaliza vyuo vikuu hawana nafasi za ajira. Kwa hivyo huoni kwamba labda ingekuwa muhimu kwa serikali kuweza kutatua swala la nafasi za ajira kabla ya kuweza kuamua kwamba kila mwanafunzi aweze kupitia katika mfumo wa elimu?
Sasa wewe sasa ndugu yangu, naona unataka upelekwe kwa ile mtaala mpya wa CBC. Maana haswa ya Kenya kusisitiza ya kuwa lazima nchi iwe na watu ambao wamesoma, sio kupata kazi. Kwa sababu hata mimi ni mwalimu na wale wanafunzi ambao wanafunza, sifunzi huyu mwalimu, huyu mwanafunzi apate kazi.
Naam.
Nafunza huyu mwalimu, huyu mwanafunzi aweze kujikimu kwa maisha yake ya baadaye. Kupata ajira, hilo ni jambo ambalo serikali lazima itilie mkazo. Lakini naamini yule mwanafunzi ambaye amesoma ni tofauti sana na yule ambaye hajasoma. Hata akifanya ujambazi, yule ambaye hajasoma, bwana ndugu yangu atakukata shingo. Lakini yule ambaye amesoma, Anajua wacha nichukue pesa huyu jamaa nimwache aende, ndio kesho tena atafute pesa nyingine tena nitakuja kumchukua pesa kwake. Sasa so unaona tofauti? Kwa hivyo sisi kama walimu,
Kwa hivyo tusomeshe tu watu wamalize wawe wezi wazuri.
no. Sijasema wawe wazuri, lakini nasema kusomesha watoto si lazima, hakuwezi kuwa pegged that sasa nasomesha tupate kazi.
Naam.
Hapana. Unaweza somesha huyu mwanafunzi na aweze kuwa mkulima mzuri sana. Unaweza somesha huyu mwanafunzi na aweze kuwa mwimbaji mzuri sana. Unaweza kusomesha huyu mwanafunzi na awe mfanyabiashara mzuri sana, awe mwanasiasa. Hizo zote ni ajira. Na kweli wale ambao wamepewa jukumu na hii serikali, wale wako kwa planning, lazima wawe wamejitayarisha na hii mambo ya 100% transition, kwa sababu huko mbele tunataka kujua vile waliingilia hapa, nini inatoka huko. Kwa hivyo wawe wamejitayarisha, waongeze nafasi za kazi, waweze kuamsha viwanda vyetu ambavyo havifanyi kazi, ndiposa watoto wetu waweze kupata ajira.
Kuna wale wamekuwa wakizungumzia swala la miundombinu katika shule mbalimbali kwamba serikali ingeanza labda kwa kuweza kuinua hali ya miundombinu. Labda nikirejelea shule yako St Margaret Wadingó, sijui kama tayari shule yenu mmeweza kufikisha uwezo wa shule kinambari ama bado pana mianya ya kuweza kujaza, bado mna nafasi za kuweza kuchukua wanafunzi zaidi katika usajili huo wanafunzi wa kidato cha kwanza?
Kwanza kabisa mambo ya muundo msingi ni jambo ambalo serikali lazima ishughulikie. Walimu wamefinywa sababu lazima ufanye, amri imetoka. Lakini ukweli ni kuwa mahali pa muundo msingi serikali iko chini. Utaona ya kuwa mwalimu ako kwa darasa na ana nafasi kidogo sana ya kusimama tu na kuongelesha hao wanafunzi. Kwa hivyo serikali haikuwa imejitayarisha, na tunataka hata kama bado tunasisitiza hii mambo ya 100% transition, nao pia waweze kuimarisha muundo msingi, na hii hata inaweza kufanyika kupitia, nimeona wabunge wengine wanaanzisha mashule, napata wameanzisha pale, anasema hii ni shule ya kwenda na kurudi, kwenda na kurudi.
Naam.
Lakini hii ni kidogo tu, ni kama unaenda safari alafu umepata panja kidogo alafu unawekelea. Lakini tunataka hizi muundo msingi ziwe miundo msingi ambazo zinaweza kukimu idadi ya wanafunzi ambao wanakuja. Kumbuka kila mwaka idadi inaongezeka, na lazima kila mwaka nayo miundo msingi iendelee kuboreshwa. Madarasa ni machache. Naweza kukuambia ndugu yangu, kuna shule wakati watoto wanaenda break, watoto wanapanga line, wanapanga foleni kwenda kujisaidia, na hata kengele inagonga kama wengine hawajamaliza hiyo shughuli. Hiyo inaathiri mambo yetu ya 100% transition. Kwa sababu unajua kama hata ni mtoto msichana na ameenda kule, anataka apate ile utulivu kidogo ndiye aweze kufanya haja yake, na akienda huko na apate hali si nzuri, huyu mwanafunzi tunaweza kumpoteza. Na tena vile vile hii mambo ya muundo msingi, mimi kwangu tena naona tukitaka hii 100% transition tuweze kujikimu kama serikali. Serikali imetilia mkazo sana mambo ya masomo ya wasichana, na sasa sisi tumesahaulika kwa sababu kila mtu, mashirika ambayo si ya serikali yamekuwa yakikuja na kusema mtoto msichana, mtoto msichana. Na unajua mtoto msichana hao walikuwa wanaangalia kwa akipata mimba. Na mimi kwangu naona mtoto msichana bahati mbaya akipata mimba, kuna uwezekano anaweza kuzaa na arudi shule, si ni ukweli? Lakini sasa huyu mwenye anamaliza darasa la 8 na anaingia kwa bodaboda, sasa si huyu mambo yake imeisha. Na hao wasichana sasa wakisoma na sisi vijana tuko kwa bodaboda, nani ataoa hao watoto? Nani ataoa hao wasichana wetu? Jamii haitakuwa, kwa sababu huyu ako na shahada, anataka mwanamume ambaye ako na shahada, na sasa sisi tuko kwa bodaboda. Sasa yeye anaweza kuwa single mother.
Na utaona ya kuwa jamii haitaendelezwa.
Aha. Na kuna swala kuhusiana na, tukiachana na swala hilo letu la kwanza la 100% transition, kumekuwa na swala la mahitaji na vile vile miito ya baadhi ya wanafunzi ambao hawana uwezo wa kiuchumi, kifedha na kadhalika. Tumefanya taarifa si moja, si mbili, si tatu hapa, na najua vyombo mbalimbali vya habari vimefanya taarifa hizi. Na swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwamba tumeona mashirika mbalimbali yakija kuweza kutoa misaada bila shaka kwa wanafunzi hao kujiunga na kidato cha kwanza. Zungumzia mabenki mbalimbali, zungumzia taasisi mbalimbali, wakfu tofauti, zungumzia basari na basari kiwango mbalimbali, kaunti na kadhalika. Unahisi kwamba utoaji na utolewaji wa ufadhili huu kwa kiasi fulani umekuwa ukitolewa kwa njia ambayo si ya kiwazi, na ndio maana mpaka sasa kuna baadhi ya wanafunzi ambao hawana mbele hawana nyuma, wamesalia nyumbani, na serikali inajaribu kuweza kujaza pengo hili ambalo limesalia. Unahisi kwamba ufadhili unaotolewa katika viwango mbalimbali labda ni swala ambalo linafaa kuweza kuchunguzwa vile vile?
Sana. Kwanza mwaka huu imekuwa sana, imezidi. Mimi naamini kuna watu wanapata huu usaidizi ambao hawafai, kwa sababu sasa imekuwa kila mtu anataka. Na tena ile mbinu ambayo inatumiwa nadhani hakuna uwazi, sababu ni kama inarushwa rushwa tu. Wewe ukikuja na shirika lako na unasema nataka, na inarushwa, lakini mtoto hawezi kusoma mwaka mzima, matokeo yatolewe, wapeane siku ya kuingia kidato cha kwanza, ndio sasa tunajua huyu mtoto hajiwezi. Inamaanisha hatuna mpangilio mzuri, na ninataka kuchukua na hii nafasi kuwarai zile taasisi zote ambazo zinashughulikia na mambo ya kusaidia watoto ambao hawajiwezi, waanze kujipanga mwaka huu. Hata unajua hii vitu inaweza kufanyika wakati watoto wako kwa shule mwaka huu, ndiposa unajua yule amepita basi apate. Na kwa vile serikali inasema ni 100% transition, mimi najua wakitembelea hizi shule, hizi mashirika hazitakuwa na ile pressure ya fanyeni haraka, unajua kesho lazima tuwe tumemaliza hii maneno. Lakini tukipewa muda kama mwaka mmoja shirika kwenda kuangalia, najua tunaweza kupata watoto ambao hawajiwezi. Na serikali iweze kusynchronize, iwe na mahali ambapo tunaweza kupata, kwa sababu utapata yule msimamizi wa elimu katika sub county hawezi kujua ni watoto wangapi wamesaidiwa, na jambo kama hilo linafanya watoto ambao wanatoka kwa familia ambazo zinajiweza wanajipenyeza ndani. Na ninataka kuomba Wakenya na watu wetu wa mkoa wa Magharibi, kama wewe unajua Mungu amekupa kidogo, usiende kung'ang'ania, kwa sababu unafungia yule mwingine ambaye hajiwezi. Unaweza kufanya Mungu aseme, sasa kwa vile wewe unapenda kuomba sana, wacha wewe sasa uwekwe kwa ile hali ambayo utaomba, na huyu ambaye hajiwezi awekwe kwa ile hali kama hiyo yako. Na hili jambo linatupa aibu. Lakini vile vile serikali, mbona tusifanye haya masomo yawe ya bure? Sababu tena unapata serikali yenyewe tena ndio inatoa pesa ya kuita basari. Na unajua hii basari ikiwa kwa mikono ya mwanasiasa, bwana, unajua nini itafanyika?
Aha.
Kwa sababu lazima nitumie hii basari nipate kura mbili tatu.
Na suala jingine ambalo nimekumbuka kuhusiana na suala hili ni taarifa ambayo mtazamaji imekuwa katika vyombo vya habari, wanafunzi wakiogelea wakielekea shuleni, wakiogelea katika mto Lusumu, bila shaka katika maeneo ya Mumias Mashariki kama sijakosea, eneo bunge la Mumias Mashariki katika kaunti ya Kakamega. Kwa ufupi unasemaje kuhusiana na hilo? Nani anafaa kuweza kulaumiwa? Nani ameonekana kufeli? Nilimwona mbunge ambaye labda watu wanatarajia awe anatoa suluhisho, akiwa pia yuko na wananchi wanaweka daraja la muda, akisema kwamba tubebe hii miti tufanye tukiweka tuangalie vile hali inakuwa. Tukaona mpaka idara ya mahakama ikiingilia kati swala hilo kwa kuweza kusummon uongozi wa kaunti ya Kakamega, mwakilishi wadi wa eneo hilo na vile vile mbunge wa eneo hilo. Zungumzia taswira hiyo ya kusikitisha ambayo tuliiona.
Ni jambo la kusikitisha tena la aibu.
Karne hii ya 21 ya kuwa wanafunzi wanaogelea waende watafute masomo. Mimi kwangu naona ni kitu ya aibu sana. Na tunalaumu nani? Tunalaumu viongozi wetu. Hao watoto wazazi wao wanalipa ushuru. Huo ushuru lazima urudi chini usaidie hao wanafunzi. Na ile daraja mimi napitia mara kwa mara, na hata mimi ni karibu nianguke kule ndani. Na utapata ya kuwa hili ni jambo ambalo linakuwa pale wakati hawa viongozi wanaomba kura, wanasema watafanya, watafanya. Wakati ukifika nitakana wafanye, wanasema hii yangu ni ya county, hii yangu, hii ingine ni ya national government. Mimi nalaumu viongozi wote. Na kweli hata mimi nashukuru yule ambaye amepeleka haya maneno mahakamani. Unajua kama umepewa nafasi ya kuhudumia wananchi, ni vizuri uhudumie wananchi ipasavyo. Hili ni jambo ambalo kwa kaunti yetu ya Kakamega, na mimi nataka Oparanya, unajua tena asipotelee tu kwa hii mambo ya Council of Governor huko juu huko juu, akuja angalie hivi vitu ndogo ndogo zinampatia aibu sana. Hata mbunge, unajua ni aibu sana. Sasa mbunge ni kama sasa ameambia watu sasa mimi nimeshindwa, wacha tufanye tu ile tutaweza. Kwa sababu tena watoto kupita kwa ile miti wameweka pale, ukiona ile daraja kwa karne ya saa hii si jambo nzuri sana. Na hata niliona hiyo mto si pana sana. Unajua tena saa zingine watu wakisikia kujenga daraja wanaweka mabilioni, lakini wakiweka footbridge ile ya miguu tu, ile ya miguu. Mimi kuna watu ukiwapatia milioni 2 watatengeneza hiyo footbridge. Si ni mabati tu ndugu yangu, kuchoma na chuma huko kidogo, alafu wanafunzi wanaenda. Ni jambo ambalo linasikitisha. Na unamaliza hivyo na unasema unataka 100% transition. Na tena vile vile sisemi iwe hivyo, lakini watu wao wanaweza kuanzisha mashule. Najua tena mtoto kuvuka mto, hali kama hiyo, viongozi ambao wako ile ng'ambo ile ingine na ng'ambo hii ingine, si ni vizuri wangekaa alafu waanzishe shule pale. Naona tena kwa karne ya sasa si vizuri mtoto kutembea kilomita 3, kilomita 5 kutafuta masomo.